Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ni kawaida kabla hatujaingia katika maudhui ya kuelezea ni nini hutuba yetu, kwanza tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape tangamano lema mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Kadhalika sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awaruzuku ikhlasi katika wayafanyayo, na kila yule ambaye kwamba yuwachangia darasa kama hizi kuonekana kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu amtakabalie na ambarikie. Amin, amin. Maudhui yetu sisi tuko katika kuelezea matatizo ya kusambaratika, kudorora, kuzoroteka, kutapakaa, kutakalika kwa familia. Kwa nini familia zilikiishi leo haziwezi tena kuishi? Kwa nini familia zilikuwa ni moja, leo familia zimekuwa ni nyingi? Kwa nini walikipenda watu kuwa chini ya wazazi wao, leo wapenda kuwa mbali na wazazi wao? Kwa nini kijana ilikuwa hafurahii akitolewa nyumbani, leo amekuwa huomba atoke nyumbani? Haya yote tukirudia tutakuta msingi mkubwa ni kutoelewa ni nini familia, ni nini umuhimu wa familia. Tuliwahi tukaeleza kwamba familia yoyote ambao kwamba yastahiki kupigiwa mfano, utakuta kitu kikubwa sana kimeweza kumiliki zile joint ambazo kwamba ni muhimu katika kuibakisha ile familia. Baada ya kuelezea ni nini familia, tulieleza kuwa familia Waarabu wakitumia upande wa kidini ni mkusanyiko wa mzazi, mume na mke, baba na mama, kupitia watoto, kupitia ndugu, kupitia maami, kupitia shangazi, kupitia wajomba, kupitia makhalati, wanaosimamia kwa kila kinachohitajika katika upekeleshaji wa familia, ambao wazungu familia kwao Ni yule unaishi naye. Mimi na wewe tukiishi pamoja ni familia moja, hata kama hatuna nasaba. Na mimi na wewe, hata kama mimi ni baba na wewe ni mwana, ikiwa hatuishi pamoja si familia moja. Wao wamejengea familia ni ala almuayasha, yule ambaye kwamba utakuwa waishi na yeye ndiye familia yako. Yoyote ambaye kwamba atakuwa mbali na wewe, hoyo hastahiki kuitwa ni katika familia yako. Ina maana wao wametukua maana ya muayasha tahta saqfin wahidin, mukiwa kwenye kampuni, mukiwa kwenye masomo, mtaambiwa nyinyi ni familia moja kwa sababu mwaishi skuli moja, mwaishi university moja, mwaishi madrasa moja, ambako Uislamu umezingatia familia haswa kwa maana ya usra. Kuna kaidi, kuna uzi ambao kwamba umewakusanya nyinyi kama familia, na lengo na madhumuni ya kuweko familia ni kupata ile sakan iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata utulivu, kupate kuelewana, kupatikane huduu, kupatikane salama, kupate kuelekezana, kupatikane kunasihiana, kupatikane kukatazana, kupatikane kuamrishana, kupatikane daam, kusapotiana, kadhalika kupate kukatana iwapo atakuwa ni mwenye kusababisha kulaanika, kuzoroteka, kusambaratika kwa familia au kuharibika jina lake. Hubidi wakati kama huo sasa kiasi fulani atengwe kwa ajili ya kutunga lile jina la familia. Wale ambao kwamba wao wako kwenye familia, kile kitu ambacho kwamba kimewakusanya, tulipiga mfano wa tasbihi, imekusanywa na ule ugwe, uzi. Ule uzi ni lazima ule mwenye tasbihi awe tayari ivundike tunda, lakini hako tayari ukatike ule uzi, ayua taabu ya zile tunda kuvundika, ya zile tunda kusambaratika na kutawanyika na kupotea, itamkosti mambo mengi sana, hubidi au thamini ule uzi. Kwa hiyo kila familia kuna uzi, usipothaminiwa ndipo pale hukosekana qiyada, leadership, ambao tutakuja tuelezee huyu qaid, huyu leader ana majukumu gani, ana mambo gani yatakiwa kama kiongozi, na kuweza kufikia familia mpaka kuwa familia. Utaona Uislamu umeelezea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia kwa wingi, kwa kueleza haki ya kila fardi. Mtoto haki yake tijaha alwalid, haki ya kumtendea mzazi, mzazi haki ya kumtendea mtoto, mume haki ya kumtendea mkewe, mke haki ya kumtendea mumewe. Haya yote maana ya kuelezwa ni kuweza kutujulisha sisi kwamba hakuna anayeishi ala wajhi al-ardhi ila ana haki juu ya mwenzake. Kwa hiyo tunapojua masulia ya kila mmoja, mimi natakiwa kama mzazi, mimi natakiwa kama mume, mimi natakiwa kama Kitwa katika familia nina majukumu gani ambayo kwamba natakiwa niyatekeleze, na kuiweka katika nasba ainei ya mbele ya macho yangu hadithi ya kullukum ra'in bas wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba mimi nitakwenda kuulizwa, je, hii familia niliprotect na mambo mabaya? Hii familia niliilekeza kwenye mambo mazuri? Hii familia niliijenga kwa misingi ya kiimani? Hii familia niliondoshea itikadi mbaya na itikadi chafu? Hayo yote utakapokuwa hadithi imesimama mbele ya macho yako, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, utajua ni namna gani mimi natakiwa niishi na mke wangu, ni haki gani ambazo kwamba mimi natakiwa nizisimamishe juu ya mke wangu na mke kadhalika. Baada ya kuelewa namna hini na kukita ile mizizi ya kutekeleza majukumu, mara nyingi hapa tasudul hudu fil usra, huenea husambaa utulivu katika jamii. Lakini wakati kunapokosekana, ikawa kila mmoja rabi rabi nafsi, Kiswahili unena rabi rabi nafusi, kila mmoja yeye ataka kujua mambo yake, ya mwingine hayanihusu, si yangu. Kwa mfano, mke yeye ataka kuyajua yake tu, mambo ambayo kwamba si kuyajua haki yake juu ya watoto. Mimi nataka maisha yangu mimi, vipi nitaishi, sitaki kujua watoto, shauri yao, watajipangia wao maisha yao, mimi mwenyewe ni atene ile pare, sijui mwayua maana pare, yani hata ni enjoy. Baba hataki kujua jukumu la watoto, yeye ataka kurusha roho, shauri yao. Mimi mmepata dharubu, wawate na wao wale dharubu, kila mmoja atafawa na amali yake. Hapa huwa imevundwa ile ruknu saada, nguzo ya kuweza kupata saada, furaha, ambayo hichi ndio kitu kila mmoja sasa akitafuta, kila mmoja sasa hukizungumzia. Zamani wallahi, maisha ya zamani yalikuwa raha wallahi. Yale maisha ya zamani tulikuwa tukila kitoweo kila mmoja siku yake. Yo mimi kutaua kitiliwa kwenye sahani moja, hata wengine hawayayui hao. Yeo siku ya fulani kutaua kitoweo, mkaweza mkala chakula mwanzo mpaka mwisho, kitoweo chako kala mwisho. Kwa maisha ya raha. Wazazi wakumbuka maisha yaliyokuwa huna dhiki, waweza kwenda utakapo, waweza kufanya utakalo, huna atakaye kukuuliza ila ni kumtunga Mola wako tu Subhanahu wa Ta'ala. Majumba yana amani, huchi kujepewa, huchi kuvundiwa, huchi kuingiliwa. Sisi twakumbuka nzijana nyumba zilikuwa zina zile piki za kupeka namna hii, ukia wewe uipeka tu ile piki pap ya kijibao pap, ukafungua ukaingia, ndo piki. Yani ile piki ilikuwa kazi yake nkuzuia punda asiweze kuingia. Lakini tuulizeni leo, maladhi awsalana, ni kitu gani kimetufikisha ikawa kuna mageti utafikiri tuko Israeli? Kwa nini tunaoishi sisi sisi Waislamu sisi sisi, au wasoko Waislamu ni makabila yale yale tukiishi nayo, lakini ni lipi lilotutoa kule ambako twaona kulikuwa tukiishi vizuri? Nyumba ukiinukia wewe, anti yako chumba chake kile, hoyo anti mwimwitao, khalati yako huku, khalati yako mwingine pale, nyinyi na mamenu huku, zijana chumba hichi mkilala pamoja, mmeinukia pamoja.
Tofauti tu pengine umeiua baadaye kwamba huyu mamake huyu, manake pengine nyumba nzima wale wanawake pale kila mmoja humuita mama. Wewe mimi na wewe mama zetu ndugu, lakini mi mamako namuita mama na wewe mamangu wamuita mama. Yo hata mamako huwezi kumuita mama. Pengine uona pia kumuita mama utakuwa bado wewe waishi zamani umuita madhe. Baba ni hoyo, bude sijui ndo la haula wala. Kwa hiyo saada ni kitu muhimu sana kwa familia, kuishi maisha yatakiwayo ambayo kwamba Uislamu umetupangilia, na hatuwezi kufikia ila ni lazima tujue kwamba kuna kitu ambacho kwamba ni rad'i chaweza kutukataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotukataza akawawata wenye akili waweze kukatazika kwa makamio tu. Bwana, ukifanya kadhaa utalipwa mabaya, wajazau sayyi'a sayyi'atun mithluh. Lakini wale ambao kwamba hawakomeki kwa kuelezwa wakaekewa na hadi. Ukinwa tembo bwana, siku ya kiyama tu utakwenda kupata adhabu mbaya, na hapa utakula mboko. Ukizini siku ya kiyama, na hapa pia utapigwa mawe, utachapwa mboko. Ukizungumza urongo utachapwa mboko. Ile yaitwa radi. Na ndio kwenye kanuni nayo wakaweka kanuni kulipishwa penalty. Fanya jambo kadhaa faini, fanya jambo kadhaa faini. Lakini faini zenyewe, kanuni zenyewe hazikuungamanishwa na Mungu. Walipishwao ni wale wanyonge, wakubwa hawalipishwi. Fanya makubwa wewe, kanuni za kisasa, kila ukifanya kubwa huna makosa, ukifanya dogo ndo kosa. Na kwa Mwenyezi Mungu dogo ni jepesi kuliko kubwa, lakini kwa wanadamu kubwa halina neno. Aje pao mamilioni, hata kuitwa mwizi haitwi, huambiwa tu ana scandal. Aje paa, utaona mtu mejepaa sijui viatu, mwizi ameiba viatu msikitini. La haula, heading kubwa tena kwa hati kubwa, ule uandikwa kwa hati paka kumbe habari ya fulani pia imetajwa. Wapi? Angalia kwa pembeni pale utaona imetajwa, hata heading imeandikwa pembeni tu, fulani ana scandal za milioni 40 na kadhaa. Ha! Hachi Mungu huyu. Huyu ndo alikuwa anataka gazeti lote siku hiyo litoe sura zake, tena wiki nzima, fulani mwizi, fulani mwizi, fulani mwizi, fulani mwizi, wiki nzima, hasa zituo zote. Nakumbuka mwaka jana nilipokwenda Omani, kulitokea mmoja katika mfanyikazi wa serikali akatukua pesa za serikali. Majuma yote yalizungumzia habari ya corruption, majuma yote, nchi nzima iliamrishwa, ni mtu mmoja tu, lakini nchi nzima. Mimi nilikuweko, nikamuuliza ule khatibu, mashallah, khutba hiyo nzuri, lakini mbona ghafla juma lile ulikuwa ukielezea kitu kingine, mara umeruka corruption? Akasema ni amri imekuja kwa sababu kuna tukio limetokea, ndo akanielezea kuna bwana amejepa sijui pesa kadhaa. Nchi nzima ikaamrishwa izungumzie corruption na kulani kitendo hichi huyu bwana alofanya. Lakini wewe tukizungumzia corruption, wewe pia utaambiwa na corruption katika mazungumzo yako. Subhanallah. Na kila tukicha unena corruption tatizo, hubakia neno corruption tatizo, dawa yake ni corruption tatizo. Sasa ile radi kuweko na ambaye kwamba ataweza kuzuilia, wewe kwa nini wafanya mambo kadhaa? Hii si mila yetu, hii si dasturi yetu, huu sio mwongozo wetu. Hii huweza kuzuilia mlepuko wa kifamilia. Lakini ikiwa hakuna katika familia anayetambulikana, anaoheshimiwa, anaopokewa neno lake, ndipo pale kukitokea absat ashya, mambo kidogo, mambo mapesi, huwa hayawezi kurekebishwa.
Lakini tukiwa tuna ngome twaweza kuitegemea, hata likatokea jambo gani, twajua hakuna tatizo ila kuna utatuzi wake. Ni kutafuta ni njia gani tutaweza kuzipita. Kwa hiyo sababu kubwa kwanza ya msingi ya familia kuweza kusambaratika ni kutosimama kila mmoja katika jukumu lake. Tunapo kukosa uwajibikaji, ndipo pale sasa dabbatil khilafat huanza kukosekana, kukosana, kudharauliana, kutotambuana. Na familia kama hiyo ikisha kuanza migogoro, ipigie fali kwamba yenda kumalizika. We angalia familia yoyote ilikuwa ikitishia, utaona sababu ya msingi mkubwa ilikuwa ni kushikana kwao. Na familia yoyote isotambulikana sasa, msingi mkubwa na sababu kubwa ni kule kusambaratikana kwao, kule kukatana kwao, kule kuteta kwao, kule kutoshikana kwao, ndiyo sababu msingi. Awe achana nao wale wenyewe wenyewe wana vita wao kwa wao. We angalia, nikupe mfano leo. Uarabu kama Uarabu au Waarabu kama Waarabu walikuwa ni tishio wakati ilikuwa ukimdara Mwarabu wa popote bila kuangalia na dini gani, lakini kuna Mwarabu wakaishi kama familia ya Waarabu, ilikuwa mtu waogopa kuweza kuwaingilia. Lakini yeye kwambia wenyewe vita wao kwa wao, wale kazi rahisi tu, wale tayari shatanywa patroli, ngoje watete tu. Na ndio huu tukuwa ni mfano kwa jumla, tukuwa rejareja kila familia. Wewe nitajia familia yoyote, unaambia familia hii familia fulani mashallah, utaikuta siri kubwa ni kwamba bado washishiene, bado ni kitu kimoja, bado kunao kiongozi anayewaongoza. Na niambia familia yoyote kwamba haisikizani ni kuwa sababu hakuna tegemeo, ngome wanaoitegemea, wanaoitambua. Nyingine nakwambia ilikuwa mbaba tu, ilikuwa mama tu tukimheshimu, ilikuwa ni brother tu, sasa watanitambua, sasa watanijua. Usilifikirie hili neno unalolizungumza kwamba walizungumza la maanisha wewe ni ushujaa, lakini la maanisha kwamba wewe wenda isambaratisha familia yako. Lau ungejua athari inayopatikana kwa jamii juu ya familia yenu kusambaratika, kwamba nyinyi mwaanguka. Wewe angalia zile serikali ambazo kwamba hazina demokrasia, upande mwingine zina uzuri kwamba hakuna awezao yote ni serikali moja. Hatari hii serikali hii huwezi kuingilia. Wewe kwa mfano tu serikali ya Uingereza na serikali ya Amerika, ipi strong? Ha? Usiangalie kwa mikwara. Kwa mikwara ni wa Amerika, lakini strong ni ipi? Uingereza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hii sijui hii sijui hii. Hii mara utasikia wabunge wamevote vote of no confidence. Khalas, kumeshasambaratika sasa. Hawa waweza kufanya hili, hawaweza kukataa, hawaweza. Ndio basi mfano wa baadhi ya familia. Hawa wataka shauri yenu nyifanyeni bwana. Lakum dinukum waliya din. Nyinyi mna dini yenu, nyinyi mna kazi zenu, na sisi tuwateni na kazi zetu. Na ilikuwa wakati twaweza kazi yako, nyinyi fungueni kazi hini na sisi tufungue kazi hini, lakini yenu ni yetu na yetu ni yenu. Na ndivyo ilivyokuwa. Watu walikuwa na biashara tofauti tofauti, lakini mwisho hurudi ile biashara ikawa ni biashara moja, kwa sababu kuna kitu pale kilosimamia ile familia. Kwa hiyo wakati inapoendelea hii migogoro na inapoondoka ile nguzo ambayo yatakikana Haswa ndiyo malengo kupatikana kwa familia, na tukasema ni nini? Asaada. Hapa hukosa kuelewa watu kwamba hakuna familia inaokosa matatizo, hakuna. Sawa, familia ile iwe imeendelea namna gani, imesoma au haikusoma. Sawa, kusoma kwenyewe ni kusoma dini. Hata familia zilosoma dini hazikosi matatizo, lakini ni kuelewa kuwa hakuna tatizo ila kuna suluhisho lake. Leo hakuna familia hakuna maradhi, lakini huoni familia yaishi kusema hey, tahadharini usishikwe na kitwa, tahadharini usishikwe na homa. La, ikija homa tutakwenda wapi? Hospitali. Kwa nini uende hospitali? Wataka suluhisho la homa. Kwa hiyo na katika familia lazima tuelewe hakukosekani tatizo, lakini likija tatizo utakwenda wapi? Hakuna, hakuna. Ingawa sio itakiwao kwamba nikiwa mgonjwa nitakwenda hospitali, lakini suala ile hospitali utakaokwenda watakutibu yale maradhi, watakutibu chanzo cha maradhi au sababu ya maradhi, au watayastiri yale maradhi urudi tena. Manake Waswahili walikwambiaje? Asotambua ndwee si mtabibu. Manake mwanzo shati uyue hii homa asili yake ni nini? Huyo na kidonda. Ukimpa dawa za kupunguza, za kuteremsha homa itateremka, lakini baadaye madamu kidonda hukukitibu itarudi tena. Na ndio madaktari wengi hufanyia namna hiyo. Wewe waweza kwenda kwa daktari hata sikuulize, ukamwambia daktari hukohoa, kohoa, haya. Badala ya kuuliza umekunwa mai baridi, una tabia kunwa kula vitu za sukari, una tabia, mpaka ajue hii haswa imesababishwa na nini, ndio huwa ni rahisi kuweza kukufanyia ilaji, kukutibu. Lakini yes, ashalipa kwa sekretari, haya ngoja ingie, manake haya ilikuwa haisi dawa tu, afadhali twende chemist moja kwa moja. Sasa wewe ukaenda, dokta, mimi nakohoa kohoa sana, kohoa, ha, nenda kanunue dawa hizi nzuri, hizi dawa hizi. Lakini sasa mimi hichi kikohozi kimesababishwa na nini? Sasa tutakapokuelewa kuwa matatizo ya kimwili tunapo mahala ya kupatatua, tulipokosa kuelewa kwamba familia haiwezi kukosa matatizo, lakini tukiwa tunapo pa kuweza kutatua huwa haliwi tena ni tatizo. Siku zote tatizo haliwi ni tatizo ukisha kulijua hili ni tatizo. Sijui mmenielewa hapa. Tatizo lolote ni tatizo, lakini haliwi tena ni tatizo ukisha kuelewa kuwa hili ni tatizo. Mimi hupenda kupiga mfano hunu. Poison, sumu. Una tupa za dawa, kuna na tupa ya dawa ya kunguni. Wewe wayua hii ni dawa ya kunguni, na hizi wayua hizi ni dawa za nini za nini. Sasa wewe ukija kweli itakupa tabu. He, hatari dawa kunguni. Si wayua dawa kunguni basi utaiata tu. Lakini sasa huyu hizi tupa zimefanana, moya itiziwe dawa kunguni, moya itiziwe dawa ya kawaida, sijui ni kipi hapa chenye kunguni. Hapo sasa tatizo limekuwa ni tatizo, kwa sababu hujui. Sasa tunapoelewa kuwa hakuna familia,
Yule bwana alikuja niambia yule msimamizi wa msikiti wa Hidaya anaitwa Masudi, hayupo na msikiti umefungwa, anafungua na yeye pengine yuko hapa.
kuna mtu Masudi mwenye msikiti Hidaya, msikiti umefungwa huko. Masudi mwenye msikiti Hidaya, zenge wafunguo wake, kama uko hapa enda akawafungulie. Sasa sisi tunapoelewa kuwa hakuna wala haitotokea familia kwa kuwa haitokewi na matatizo, tusitarajie. Nimekwambia sawa, ile familia ina wasomi, hata familia za kidini tena, pengine hizo familia za kidini huwa na matatizo makubwa zaidi, ila Ni kwa kuipa tu ismu dini. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja ambacho nani hakika. Jamani, ni dini si kutoa mawaidha, dini si kutoa madarasa kwamba khalas imekamilika. Dini si kutoa khutba kuwa imekamilika. Dini ni kuyua kuamiliana. Hapo ndipo pazito. Mwaweza nyinyi ndio mtoa madarasa na nyinyi utafuta kuwapatanisha. Nyinyi mtoa madarasa na nyinyi utafuta kuwapatanisha, badala ilikuwa nyinyi ndio mpatanishe watu. Mpaka watu kwambia bwana, zamani watu walikuwa wakina ugomvi, twende kwa shekhe fulani, umwambia twende kwa shekhe, wao wenyewe wapatane wao mwanzo. Sasa dini iko wapi? Imehakikishika vipi? Mimi nikikutajia dini na kusudia dini ambayo kwamba imehakikishwa na makarimul akhlaq, tabia njema. Yani wewe tukikuangalia uko upande wa mbele. Lao mimi nikiwa na tatizo la utetaji na familia yangu, nikikuangalia wewe huna utesi. Mimi nina tatizo la kuwa munhamikum fi dunia, nimevama katika dunia, sina nafasi na ibada yangu. Nataka kuja kwako kama shekhe, kuona wewe shekhe, dunia imekutawala mara mbili. La haula wala quwwata illa billah. Sasa ni sharti tuwe na daktari wa katika familia, sikusudii daktari wa mwili, daktari wa matatizo ya kifamilia. Na nikizungumza matatizo ya kifamilia, utesi, kukatana, kutoheshimiana, sizungumzi masala ya kifamilia, masala ya kijinsia. Sasa tunapoelewa kwamba hakuna familia ambayo haikosi matatizo, lakini hii familia huwa tatizo ni kubwa inapokosa mtatuzi wa matatizo yao. Hili ni tatizo zaidi kuliko lile tatizo lao la kukatana, la kuwa hawana kiongozi. Familia ziko aina kadhaa wa kadhaa ambazo hujenga zile familia. Yaani tukitaka kuzungumza hizi familia haswa huwa ziko aina kiasi gani, ziko aina ngapi, tutapata familia ziko aina nyingi sana. Familia, kuna familia yaitwa al-usratu nawawiya, family nuclear, ambayo hii ni familia hutengezwa au huwakwa, kwa lugha sahihi ni kuwakwa. Kuwakwa ni kukicreate kitu, na sana hutumika kwa binadamu kuliko kutengeza kama kutengeza kidede, kutengeza jahazi, kutengeza gari. Kuwaka kama mwanadamu. Yani hii huja kupitia mume na mke na watoto wake, sawa ni wa kike sawa ni wa kiume, kabla hawajaoa. Basi hii yaitwa nuclear family. Ingawa waweza wakaruhusu sister yangu akaja akakaa na mimi, brother akaja akakaa na mimi, lakini mara nyingi hupenda wakae baba, mama, watoto basi. Tena watoto kabla hawajaoa, wakisha kuoa na nyinyi nendeni mkaunde kwenu. Alafu kuna familia yaitwa al-usratul mumtadda. Hili jina lake hata kulitamka mimi limenishinda. Family ilonyoka, extended family. Yani ni familia yangu ule bwana, ule mwanangu bwana. Basi mimi kuona tu siku zote wenda pale, mimi naona wenda kule kwa mwanangu bwana, ule ameniolea mwanangu bwana. Umeona? Ukiona kwingine ule ameolewa na mwanangu bwana, wengine ule ameolea sister yangu bwana, mwingine ule ameolea auntie yangu bwana. Unaona ni family imekuwa extended sasa hivi. Mimi nimetoka huko ntokako, nimekuja kuoa hapa. Sasa hawa hili kabila hili lote limekuwa familia yangu, sababu mimi shemeji yao. Hii ni ambao kwamba hutengezwa mume na mke Au kwa lugha nyingine baba na mama na watoto nao wakioa, wale watoto walioolewa na watoto wangu ni familia yetu, wale watoto waliooa watoto wangu ni familia yetu. Umeona, imekuwa ni familia pana panufu, na ndivyo ilivyokuwa imekuwa zamani familia hii. Ndio iliokuwa iliyoko zamani, familia ni hii. Leo tutake tusitake, tumekuwa twaishi kila mmoja, lao ukawauliza barobaro, nini future yako wewe, wataka kuishi vipi? Akwambia mwanzo nataka kabla ya kuoa niwe na kwangu. Lipi likufanyao mkimbie mzazi wako? Na mke ukimuuliza, we binti, umepanga vipi future yako, wapenda mume aina gani? Akwambia mimi nataka mume asonieka kwao. Sasa kila mmoja ataka nyumba yake, kila mmoja ataka nyumba yake, kila mmoja ataka baba wabakishwe kivyao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema yeye kuhusu wazazi, imma yablughanna, iye nataka nyinyi munimalizie, imma yablughanna indaka, wazeke kwako. Sasa wewe ukipanga kwenda kwako wewe uate wazee, aya umeikimbia au aya umeitapia? Mwenyewe kutapia kukimbilia kitu. Mwenyezi Mungu atuambia imma yablughanna indaka, wazeekee kwako. Wewe wapanga wazeekee kwao. Hiyo ni nidhamu ya Qur'ani, hiyo ni nidhamu yako, na hii ndio nidhamu tunaoishi. Hii ndio ni nidhamu tunaoishi, na kila kukicha huzidi kupanuka zaidi. Wengine hutaka kukimbia sana ule muya aliokuwa baba na mama. Unajua kuwa na karibu na wazazi nao pia nao kosa raha, la haula. Lakini kuna siku utajidai, mamangu, babangu, wewe alikuwa hai hukutambua, sasa ndo watambua. Bakhti yao wale wanaoishi na wazazi wao, wala wasikubali nafasi ile kuitoa. Masikitiko, kuna wengine huwagawanya sawa wazazi. Yeo basi mwezi ujao niletee mimi, nitakuwa sina kazi. Yaani wewe una kazi, umekuwa na kazi mpaka ya kutoweza kuangalia wazazi wako. La haula, maskini wallahi. Waislamu sisi, nimekwambia tatizo sisi la Waislamu, tukiangalia vipindi, mimi narudia pale pale, mwanadamu asili yake ameumbwa hana tabia. Sio hana tabia nzuri, hana tabia yoyote. Mwanadamu yoyote ukimwona na tabia yoyote ameikopi. Ameikopi. Ule mwanao amevaa kofia namna ile, yo amevaa miwani ile, alimwona mtu miwani frame hii ni nzuri, na mimi nitaka nitukue kama ile. Kofia ile upendeza, kumbe ukivaa na kibao rangi ile. Sasa binadamu ana tabia ya kufanya nini? Kukopi. Sasa yeye ameona katika musalsal, na wallahi yameharibu sana hizi zipindi, zimeharibu sana. Na maskini zamani yuzi kuna mwa amenitumia clip ameniambia mimi ustadhi, sasa wewe maneno gani unenayo haya? Tumekuwa majumbani hushambuliwa saa zote. Maneno yenyewe nilionena iye nilinena masikitiko, kulikuwa kuna tabia sisi twaziua za kike, lakini leo wanaume tumezipamba nazo. Mathalan kuangalia zipindi, ikiwa zipindi zitu za nani? Wanawake sote tukubaliana, nani asokubali hapo kwamba zipindi ilikuwa mambo mwanamume atakuangalia sinema ishe, lakini kila siku ketizie tu na TV na kipindi changu si yaku mimi si hisi. Lakini naiua mimi kuanzia zamani wanawake walikuwa na zipindi zao, lakini leo wenye zipindi wengi mwanamume za kukutaia zaidi ya zipindi za swala. Yaani swala zipindi zitano tu alonazo hizo za TV nzengi. Zamani ilikuwa tabia ya usabasi, tabia ya kutoa toa habari, ukamwambia we nawe kama mwanamke saa zote chuchuchuchu. Lakini leo wanawake wamekuambiana we nanyi mmekuwa kama wanaume saa zote chuchuchuchu. Naambia maneno gani hayo? Ndio kweli. Sasa mimi kwani mimi mke? Mimi nazungumza kama mimi mume. Yani choma nasikia utungu, lakini ndio wakati tunavyoishi. Sasa kwa kupenda kutaba, tukaona kwenye zipindi kwamba Mtu yuamtoa mzazi wake, mtu yamtafutia kwamba sinema imetengezwa, balaa na matatizo ya mengi yamesababishwa katika familia kuishi na wazazi. Hayanipati mimi. Warongo, wallahi warongo. Alafu mimi nitaka niwaambie nyinyi vijana jambo moja tulielewe, muhimu sana. Si muhimu mzazi wako akutambue, ni uzuri, ni uzuri, lakini si muhimu. Wewe ishi, si muhimu utambulikane na mzazi wako. Wewe ishi, si muhimu kuthaminiwa na mzazi wako, ni uzuri akikutambua. Wewe ishi, si muhimu kupendwa na mzazi wako, ni mzuri sana mzazi wako akupende, lakini tambua wewe ukiishi namna hiyo utaishi kwamba wewe wafanya lile ambalo kwamba wewe watakiwa kumfanyia mzazi wako. Khalas, tenda wema wende zako, ikiwa kwa mwingine, kwa mzazi wako. Mimi nashangaa unapoona mtoto akushtakia, bwana ustadh, mimi nimechoka kuishi na babangu. Kwa nini? Ni sura nimfanyiao bwana, hanipendi mimi, hampendi mke wangu, hampendi wana. Sasa wewe wataka malipo? Wewe wafanya ni jukumu, umeambiwa. Ndipo pale ustadhi, mimi naswali sana lakini matatizo bado yaendelea. Kumbe wewe waswali kwa ajili ya matatizo, uswali kwa ajili ni ibada. Hii ndio hali tumekuwa kila katika kitu twauliza benefit. Na benefit nini na huyu mzee wangu? Nafaidika naye nini? Ikiwa hanitambui mimi, hamtambui mke wangu, hatambui wanangu, hutuona kama nyoka, na wawaone zaidi ya nyoka. Wewe muone kama mzazi. Wewe fanya lako, khalas. Mpende, muheshimu, mtukuze, ndivyo dini ilivyotaka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia wazazi alinena neno zito sana, wa injahadaka ala an tushrika bi, wa injahadaka, wamekuamrisha sasa, wamekulazimisha ala an tushrika bi, yani wewe una mzazi lazima uwe ufanye ushirikina, lazima uende kanisani, lazima umsujudie Isa, lazima sijui ufanye nini, lazima ufanye uganga, lazima ufanye ushirikina. Kuna zaidi hapo? Alhamdulillah, nafikiria alhamdulillah sisi hatuna wazazi hao. Lakini jalia we mzazi wako ni hoyo. Haya, amiliana naye vipi? Mwenyezi Mungu asemaje? Fala tuti'huma. Bas, wewe akikwambia hilo usimtii. Lazima ufanye umalaya, usimtii. Lazima ukafanye ushoga, usimtii. Maana leo kuna wazazi, maana kuwapenda watoto wao huletewa pesa na zayua za haramu. Mwanawe henda akajiuza akimletea mwanawe, ameolewa na ana mume, ana mwanamume wa nje, mama hakatai nini, anamepewa gari lake kinya, baba ana gari lake kinya, mwanawe ayua ayafanyayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, lakini mama hu benefit. Huyu nikimwambia takosa haya, shauri yake sataingia yeye kaburini, taingia pamoja, utaingia pamoja. Unao na wewe fungu lako, kwa sababu hukusimama kama mzazi ukamwambia mwanangu, kama nkunilisha kwa pesa hizo za haramu sitaki, niate nife na njaa. Kufa na njaa kwangu ni bora kuliko kupewa pesa za haramu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, akikuamrisha kunishirikisha mimi kwa jambo ambalo kwamba huna elimu nalo, yani hilo halijulikani katika sharia kwamba lafaa, fala tutihuma, usiwatii. Lakini ya Rabbi, hawa nilazimisha mimi ushirikina, si ni wakate? Wasahibhuma fi dunya. Ehe, Mungu kwambia wasahibhuma, wakate sahibuhuma, tena fanya usuhuba. Wajua kilima cha suhba katika lugha ya Kiarabu maina ya urafiki yako mengi, lakini kilima peke yake ambacho kwamba la taktadhi alfurqa ni suhba. Unaposema hadha sahibi ni kwamba la taktadhi alfurqa, haielekei sura mulivyoshibana kuwa nyinyi mtatengana. Maina ya marafiki, Kiswahili sisi kidogo tu, rafiki na wengine hiyo hiyo rafiki, kuna rafiki, kuna bui, kuna mwendani.
Lakini suhba la taktadhi alfurqa, ni maana sura mulokubaliana hamuwezi kutengana. Mwenyezi Mungu asema wasahibuhuma, yani ambatana na wao fi dunia maarufu, maisha ya kidunia wewe wafanyie mazuri hao hao. Leo mzazi hakuamrishi mabaya, mzazi hakuamrishi mshirikishe Mwenyezi Mungu. Nini hanipendei mtoto wangu? Haya yako mingi, yako ingi. Juzi mwingine ameniambia mimi, ustadh, mimi babangu nataka nioe, hata hamtaki tule mke. Kwa sababu gani? Hamtaki tu basi tu. Sasa nifanye nini? Nikamwambia, wataka nikwambia ufanye nini? Anambia, niambia ustadh, uko tayari au umeniuliza tu? Naambia niko tayari. Una hakika? Nikamwambia hakika. Nikikwambia mimi umuoe, lakini kesho Mungu asijalie umeoa, baada ya siku mbili amekufa, basi utaoa tena? Naambia nitaoa tena. Na huyo atakaye kumuoa mwingine atakuwa nani? Naambia atakuwa ni mke wangu. Atakuwa mke wako? Una hakika atakuwa ni mke wako eh? Babako akifa, kuna mwingine atakuwa awe babako? Sasa wewe kwa nini uende kutafuta kitu ambacho kwamba waweza kupata replacement pengine nzuri zaidi kushinda ile? Uko tayari kukosana na kitu ambacho kwamba haiwezekani tena kupata replacement yake? Huyu ni mke. Akenda atakuya mwingine naye atakuwa nani? Mbona mujibu? Mke. Kuna tofauti? Ule alikuwa ni mke na huyu alikuwa, lakini baba amekufa, ulioko ni ami, atakuwa baba? Atabaki nani? Ami. Haiwezi. Mkitaka kujua haya, waulizeni wale waliokosa mababa, waulizeni wale waliokosa mamama leo. Usema sijali mwanangu, mimi ndo takuwa mamako sasa. Neno tu. Asli haikubaliki kusema nani kama mama, haikuna nani hiyo kama hakuna. Kwa hiyo wazazi lazima tuelewe kwamba ni wazazi. Wewe fanya huyu ni mzazi, yeye amekutambua ni yeye, hakukutambua hilo lake, lakini wewe simamisha lako. Bado kuna usra ni aina nane, hizi tumezitaja ni aina mbili, usra nawawia na usra mumtadda. Insha Allahu taala bado tuko na nyinyi, tuendelee na familia. Hii ni mada muhimu sana hasa, kisha ndo tutakuja kuelezea jukumu lako wewe sasa. Mwanzo tukuelezee hizi familia uziue, kisha sasa haswa watakiwa uwe vipi katika familia. Na sana ni ta basic familia ya baba kwa watoto, mume kwa mke, mama kwa watoto, mke kwa mume. Hapa ndipo nitakapo basic. Mwisho insha Allah taala tukiafikiwa tena tutakuja kuelezea sasa na sisi bana kwa wazazi wetu wengi, lakini sasa si bana tena, waonyewe mababu pia wajua wewe, hawa watu wazima bado wanao haki zao wadaiwa juu ya nani? Wazazi wao. Uchache ni kuwafanya nini? Kuwaombea dua. Ino wazazi wengine alokufa Mungu amrahamu, maana wewe, maana Mungu amrahamu maana yake usimtae tena. Yeo kuna watu wewe ni alokufa Mungu amrahamu, watu wengi hawaitukui ni dua. Alokufa Mungu amrahamu maana yake usimtae tena, ndio maana yao. Si maana alokufa Mungu amrahamu, yani alokufa muombee Mungu, Mungu amrahamu, ingekuwa maana mazuri, lakini sisi alokufa Mungu amrahamu maana yake alokufa usimtae tena. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani.